One government. Thank you.
Kwingineko, zaidi ya vijana na wanawake 1,500 kutoka kaunti za Marsabit, Samburu, Isiolo, Laikipia, Baringo, West Pokot, Garissa, Tana River na Lamu wamenufaika na mafunzo chini ya mpango wa Ujuzi Mashinani. Mpango huu unalenga kukabiliana na ukosefu wa ajira na umaskini katika jamii za wafugaji. Umaskini unakisiwa kuchochea ukosefu wa usalama. Asilimia 80 ya waliopata mafunzo wameanzisha biashara na kuanza kupata mapato.
And your trainers are going to give you the physical.
Lakini sioni ile vitu ambayo tungefanyia demonstration hapa.
Kutokana na hii mafunzo ambayo tumefunzwa na NRT, na naona ni kama kwa maana kuna vijana ambao bado hawajapata hiyo ujuzi na wangali wanaenda malishoni kulinda, ni tunaweza kwa encourage hawa, tuambia kuwa tuache haya na tuende madarasani tujifunze, tupate ujuzi ambaye inaweza tusaidia familia yetu na inaweza promote sisi naye kama jamii tufaidi. Tuache hii maneno ya kwenda kuiba mfuko.
Vijana watakapojiunga na mambo ya biashara, bila shaka watakuwa busy na hakuna mtu atatamani kitu ya mtu mwingine, na natumai hapa itaweza kutulia na biashara za watu zitazidi kunawiri.
So kama mimi manager nimeshukuru sana watu wa NRTT, nimeshukuru pia watu wa NRT na pia nashukuru sana wale wote wazazi waliopea watoto wao nafasi ya kusoma pale conservancy yetu hapo Turkwel. So kwangu tu ningeshukuru sana pamoja na wale wote wamekuja leo kushuhudia kwamba kazi ile tulisomea miezi 3 imetoa mavuno mazuri.
Mtazamaji.